Unajua watoto wakimaliza kuoga, achana kuoga kwa mwanamke. Ukijitokeza, Daudi alifeli pale. Ukijitokeza ukaangalia tu anaoga umekwisha. Nazungumza na mtu popote pale ulipo. Achana kabisa, usiangalie. Pita mbali. Oga yao sio kawaida rafiki yangu. Wanaoga, wanajua kupitisha maji. Sasa baada ya hapo anaanza kupiga yale marashi. Unaona? Baada ya yale marashi ndiye anatokezea. Sasa kwa yule aliyekuwa mbele ya Mfalme Sulemani, alipopita Mfalme Sulemani kwa ujana wake anazungumza kwa marashi yako ananitoa knockout. Maana yake ni kwamba usipande kitandani hujaoga. Puzi wewe. Haleluya. Usipande kitandani ovyo ovyo, alafu unavunga unaumwa, kumbe mchafu. Ukuoga tu. Ukuoga tu, mtu wa watu anakuja anakuambia hili na lingine, unaanza kusema naumwa, unaanza kukema. Utadhani umebeba mzigo, wewe tingo. Haya ndio maneno tunazungumza hapa. Ndivyo kadhalika Mungu wetu huyajaza maisha yetu kwa amani na tumaini lisiloharibika. Kama unavyoona binti anajaza maisha yake manukato ili akimwona mfalme au mchumba wake aseme kasimama peke yake, kasimama peke, simama dede. Kuna nyimbo ambazo wanaimbaga wazazi wetu. Ukizaa mtoto wa kike, ukizaa mtoto wa kiume, walikuwa wanatuimbia hivyo. Wakati hujafika kuoa, unaimbiwa wimbo huo, na ukitaka kusimama simama unaambia kasimama, kasimama dede, kasimama dede. Unapewa unabii ya kwamba siku moja utakuwa mume wa mtu. Kasimama dede, kasimama dede. Maana yake ni kwamba unapewa unabii ya kwamba siku moja mshikaji mmoja atakuwa na wewe. Kasimama, kasimama peke yake. Come on.